Niko na mtu mmoja alisema kuniambia kitu.
Mm.
Ambaye bana, nilikuona uko na kiongozi fulani
Mm.
na panao nafasi wa ajira ziko na tangazwa za kitengo fulani.
Mm. Mm.
Sisi tayari tuko na apply.
Mhm.
Kwa naona nisha apply juu ya nani mwanangu. Naomba uongee na yule huyo kiongozi umupatie jina ya mwanangu ili aweze kuvuka. Mimi nikaona sasa hapa itawezekana. Ila sasa nikaona nisionekane kama vile mimi ndo niko na bania. Kwa nikajitahidi kuwaunganisha yule mzee na yule wa kiongozi. Nikaongea naye yule kiongozi akasema atashughulikia. Lakini baadaye yule kiongozi akakuja akaniambia hii kitu ambacho nataka kufanya ni nje ya taratibu. Sitali kuna tuma maombi. Yuko na vigezo. Watu angalie.
Mwache.
Na kweli nafasi imekuwa kutoka, hakuwa sehemu kati ya watu ambao wanafanya ambao wako napita.
Pili.
Maana yake ni kwamba kama ingetokea yule kiongozi angemsaidia akaingia, maana yake serikali inaenda kumwajiri mtu ambaye ana vigezo.
Ambao vilikuwa vinahitajika.
Uko naona eh?
Yeah.
Ila tu kwa sababu kwa nguvu ya kiongozi amekamata ajira. Kisha ndio tunatengeneza wa viongozi ambao hawako na maadili. Tunatengeneza wa viongozi, tunatengeneza watumishi ambao hawako na maadili. Tunatengeneza watumishi ambao hawana sasa kitu gani? Hawajui hata miko zao za kazi. Ndio leo unakutana na mtumishi labda kitengo ya afya anatukana mama mjamzito. Lia tu. Wakati kule unanengeneka, si ulikuwa unafurahi, anaambia hivyo mama mjamzito.
Ulipataje hii? Si ulipata ukiwa unachekelea?
Si ulikuwa unaruka kama sarakasi.
Jamani.
Ukifanya hivyo unafanya haya. Mtumishi anamwambia mtu ambaye yuko katika hali
Ndio. Tena mpaka hizo hospitali za hivyo zinajulikana. Ukienda kujifungulia pale utakula mitusi wewe.
na unakuta ni hospitali wa serikali.
Yes. Yes.
Uko naona mtumishi ya umma anamwambia hivyo mwananchi mgonjwa.
Wananchi.
Hivi kweli unamwambiaje hivyo mwanamke mjamzito? Wakati kule unanengeneka si ulikuwa unafurahi tu. Yaani ili manake ni kwamba asibebi tena ujauzito, asizai tena, asishiriki tena tendo ya ndoa.
Ndo maana yake.
Sasa hiyo mimba itaingiaje? Anachukua labda mbegu anakunywa hivi.
Ukinywa hauwezi kupata mimba bwana. Ukinywa hauwezi kupata mimba. Wao walikwambia nani?
Ndio nimesema labda. Sasa unaambia si ulikuwa unaruka tu masalakasi. Sasa utafanyaje?
Aruke majoka.
Anywe kama vile ni maji. Au ajipake sasa, labda itokee utaratibu mpya, mtu ukijipaka nanili ndio nakamata ujauzito, unajipaka tumboni.
Au okay. Kwa hiyo kwa wale ambao siku hizi wameenda na teknolojia ile ya kupandikiza, na wenyewe watakuwa wanaambiwaje?
Si ulikuwa unaona raha tu wakati unapandikizwa. Wenzako ndio angalia. Si ulikuwa wakati unapandikizwa, si ulikuwa umetulia tu. Sasa unalia kitu gani? Wenzako walikuwa waliopata ujauzito kwa njia wa kawaida kidogo ilikuwa inasaidia. Utanua njia na kitu gani?
Bwana wewe.
Yaani sasa kwa mtu anayepata ajira pasipo tunasema kitu gani?
Ni hayo ndio hiyo ndio.
Mfumo rasmi ya udanganyifu ndio unakuta wengi wanakuwa sio ajili, kwa sababu anaamini hata akienda kazini asipotenda bien atatumia njia ile ile kuhakikisha kwamba anabaki kazini.
Yeah. Kazi.
The Bantu, The Bantu.